Ambao tumewaunganishia stima. Na mimi naelewa ya kwamba stima haijafika kwa nyumba ya kila mwananchi. Ndio mimi nawaambia hiyo program ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Isecha, tunaelewana? Tunaelewana? Tukasema wakati tunapanga mambo ya matibabu ya Kenya, watu wa Kisii hawakukuwa na ICU, hamukukuwa na radiology, hamukukuwa na renal unit. Tumeweka milioni 800 kwa hospitali yenu ya referral hapa Kisii ili muwe na ICU, muwe na mambo ya renal unit. Sasa amuendi kutafuta matibabu Nairobi, matibabu yote inapatikana hapa Kisii katika kaunti yenu. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? Na tukaweka shilingi milioni 300 ingine katika hospitali yenu ya Gucha kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba kuna usawa katika taifa letu la Kenya. Tukasema wakati tunapanga mambo ya elimu ya watoto wetu wa Kenya, lazima tupange mambo ya elimu ya watoto wa Kisii. Hapa Kisii mulikuwa na colleges tatu ya teknolojia. Tumejenga colleges zingine tano ya teknolojia hapa Kisii, ikiwemo yenu ya hapa North, ikiwemo ya South, ikiwemo ya South Mugirango, ikiwemo ya kule Bobasi, ikiwemo ya Kenyenya. Na tumekubaliana ya kwamba vijana wa Kisii wapate nafasi ya kusomea ufundi na teknolojia, ndio tuwapange na ajira tukienda mbele. Tunakubaliana ndugu zangu? Kisii tunakubaliana? Ndio mimi lakini nimekuja hapa leo. Mnajua awamu ya serikali yetu inaisha tarehe 9 mwezi wa 8. Nyinyi mko na hiyo habari? Mko na habari ya kwamba tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine tarehe 9 mwezi wa 8? Mko na habari? Mlipata habari kamili ama mlipata muktasari peke yake? Mko na habari kamili ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tunaunda serikali ingine? Nyinyi watu wa Isecha, mimi nauliza nyinyi, kwa sababu mko na hiyo habari, mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Ati mnasemaje? Mumesema mupangwingwi? Mumekataa kupangwa? Isecha mumesema mupangwingwi? Na watu wa Kitutu cha North mumesemaje? Na watu wa Kisii mnasemaje? Na Isecha mnasemaje? Sasa mimi nauliza nyinyi, unajua hii Kenya iko na watu wako na kiburi mingi, na kuna wengine wako na madharau mingi. Ati kuna watu wachache wameketi kwa hoteli huko Nairobi, ati wanataka kutupanga na ule mzee wa kitendawili. Sasa mi nauliza nyinyi, wale wako kwa hoteli huko ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio kusema? Sasa sikizeni maajabu ya Musa. Ati wamesema, ati huyo mtu ya kitendawili amesema kazi yake kwanza anakuja kubadilisha katiba, ati aongeze mamlaka ya rais, ati aongeze vyeo ya viongozi, ati aanzishe rege tena. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Isecha, mimi nawauliza, mnataka tubadilishe katiba tena ama tungebadilisha uchumi kwanza? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza ama ni aje watu wa Isecha? Kitendawili anasema tubadilishe katiba, mimi nasema tubadilishe uchumi. Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi, nione kwa mkono. Wangoje kwanza na mambo ya kubadilisha katiba, tubadilishe uchumi kwanza. Ama namna gani ndugu zangu? Tunaelewana? Na tumesema hivi, nataka munisikize vizuri. Tumesema ile mpango tulikuwa tumepanga ya Big Four ambayo ilikuwa na ajira ya hawa vijana, na watu wa handshake wakakuja wakaisambaratisha kwa sababu hawaelewi matatizo ya wananchi, kwa sababu hawajawahi kulala njaa, kwa sababu hawajawahi kutembea mguu tupu, hawajawahi kupiga lami mpaka kiatu ikakatika. Sisi tunasema mahali ya kuanzia uchumi ni kupanga ajira ya hawa vijana.
Mimi nawauliza watu wa Isecha, hawa vijana si ni watoto wetu? Si tumewasomesha? Si wako na certificate, wengine diploma, wengine degree? Tusipopanga ajira ya hawa vijana si watapotea jameni? Ni kweli ama si kweli? Sasa yule kitendawili anasema tuwachane na hawa vijana, twende tupange kwanza vyeo ya viongozi. Mimi nataka niwatangazie hapa ajenda yetu namba 1. Tumesema liwe liwalo. Tumeongea mambo ya ajira ya vijana miaka nenda miaka rudi, lakini mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, kwa vyovyote tunaweka bilioni 100 ya kwanza kupanga ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Ama ni aje wazazi? Tunakubaliana? Tunakubaliana. Na tumesema hiyo mpango ambayo ilisambaratishwa na watu wa handshake ya Big Four, ambayo ilikuwa na program ya housing, ya agroprocessing, ya value addition, ya manufacturing, ndio itakuwa agenda yetu number 1, ili tuondoe ukosefu wa kazi, hawa vijana wawe na pesa mfukoni, wajisimamie, wasimamie familia zao na watusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Tumeelewana jameni? Isecha, tumeelewana? Jambo la pili, tunasema wera ni wera, kazi ni kazi. Sisi tunasema kazi ni kazi, na mtu asiwaletee madharau, mtu asiwaletee madharau, kwa sababu kuna watu wako na madharau mingi. Hata kama biashara yako ni kidogo, wewe mtu wa Isecha, wewe mtu wa Kitutu cha North, hata kama biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali kukusaidia ili biashara yako ndogo iwe biashara kubwa kesho. Sawa sawa. Sawa sawa, sawa sawa. Weka tu chini. Weka chini, weka chini. Sawa sawa. Tumekubaliana watu wa Isecha. Na ndio tunasema kazi ni kazi. Watu wawache kiburi. Mumesikia ati mtu ya kitendawili anasema ati hao watu wa bodaboda ni wakora. Ati anasema mama mboga na hao wanafanya biashara kidogo kidogo ni takataka. Ati amesema atafunga ati mambo ya mitumba kwa sababu wanafanya biashara na nguo ya maiti. Mimi namwambia bwana Kitendawili, hata kama ulizaliwa na suit, my friend, wacha madharau, wacha kiburi, kazi ni kazi. Hata sisi tuliovaa mitumba, sisi ni watu wa Kenya. Ama ni aje? Tunaelewana watu wa Isecha? Tunaelewana? Na hiyo kiburi na madharau hiyo ndio tutamalizana nayo mwaka huu. Na watajua hawajui. Ama mnasemaje? Tunaelewana? Mimi nimekuja hapa Kisii mara nyingi. Mimi nimekuja hapa nikafanya harambee ya bodaboda, ni kweli ama si kweli? Nimekuja hapa nikafanya harambee ya kina mama, ni kweli ama si kweli? Nimefanya harambee nyingi mpaka mzee wa kitendawili anaanza kupiga kelele. Oh, huyo William Ruto anatoa wapi pesa? Oh, sijui alipatia mama mboga sijui milioni 1. Sijui alipatia watu wa bodaboda sijui milioni 2. Mimi nataka nimwambie bwana Kitendawili, wacha kulalamika milioni 1, milioni 2. Hiyo ni pesa kidogo. Mwaka huu, nisikizeni vizuri, mwaka huu tutachukua pesa ya serikali bilioni 50 tuweke kwa biashara ya hawa watu wa chini. Mnanisikia? Kwa sababu hata nyinyi mnalipa ushuru ama hamulipi ushuru? Si mnalipa ushuru ama hamulipi huku Isecha? Si kila mtu analipa ushuru? Kama tunaweza kuchukua bilioni 100 tukaweka kampuni moja ya Kenya Airways, kampuni moja ya serikali, iko makosa tukichukua bilioni 50 tuweke kwa biashara ya hawa watu wote hawa? Watu wawache kiburi nani? Wawache mchezo na wawache madharau. Ama ni aje? Tumekubaliana? Tumekubaliana. Jambo la tatu tunasema hivi, lazima tupunguze gharama ya maisha Kenya. Watu wengi wanahangaika. Bei ya mafuta imepanda, bei ya chakula imepanda, wananchi wengi wanalala njaa. Niliambiwa jana korokoro saa hii inauzwa shilingi 200. Ni kweli ama si kweli? Na tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four mambo ya kilimo, lakini hawa watu wa handshake Wakakuja wakaharibu hiyo mpango ya Big Four, ndio shida imerundikana, vijana hawana ajira. Tungekuwa tumewapangia ajira kama tunge implement Big Four. Saa hii wananchi wanahangaika. Wao watu wa handshake walitoa subsidy ya fertilizer. Mimi nataka niwaambie watu wa Isecha, nataka niwaambie watu wa Kisii, ajenda yetu number 1, tutaweka pesa ya serikali kupunguza gharama ya mbegu, kupunguza gharama ya mbolea. Ile mbolea mnauziwa 6,000, ile mbolea mnauziwa 6,000, tutapunguza mpaka shilingi 2,500, na tutahakikisha kama nyinyi ni wakulima wa chai, kama ni wa kahawa, tutahakikisha kwamba muko na soko ya sawasawa. Tuondoe mabrokers, tuondoe makatel, ili kila mkulima atumie kilimo yake na ufugaji, aweke pesa kwa mfuko, na tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Isecha, tunaelewana? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaambie hivi, shida kubwa ya hawa watu ni kwamba hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Wanasoma kulala njaa kwa gazeti. Hawa watu hawajawahi kutembea bila viatu, na kwa sababu hiyo hawaelewi shida ya mwananchi wa kawaida. Ndio unaona mtu anasema ati mtumba ni nguo ya maiti. Huyo mtu anafaa kuongoza hata zizi la ng'ombe kweli? Tafadhali watu wa Nyamira, tuko pamoja ama tuko pamoja? Tutatembea pamoja? Mimi nataka niwahakikishie hawa wangwana hawawezi kuelewa matatizo ya mwananchi wa kawaida. Ndio tumesema mwaka huu tunaunda serikali ambayo inaelewa lugha na matatizo ya mwananchi wa kawaida. Watu wa Kisii tunaelewana? Tunaelewana? Si mnajua mimi ni rafiki ya Bwana Kitendawili? Si mimi ndio nilisukuma yeye mpaka akakuwa prime minister? Si nimesukuma Uhuru mpaka amekuwa rais? Lakini saa hizi wanasema ati shida mimi niko naye, ati mimi nachochea watu wa chini. Tukisema wananchi wako na njaa ni kuchochea mtu? Tukisema wananchi hawana pesa ya biashara ni kuchochea mtu? Tukisema bei gharama ya maisha imepanda ni kuchochea mtu? Wawache hizo bwana, Kenya si yao peke yao, hapana. No. Ama ni aje? Tuko pamoja? Kisii tumeelewana? Mtakubali tuunde hii serikali pamoja? Mimi naelewa pia ya kwamba bado tuko na matatizo ya hospitali. Wananchi wengi wanauza mali yao wakienda kulipa gharama ya hospitali. Tumesema kabla Disemba mwaka huu tutakuwa na bima ya afya ya NHIF ya kila Mkenya, kila Mkenya. Wewe ambaye huna pesa ya kulipia NHIF, tutakulipia kama serikali ya Kenya. Na wewe ambaye unalipa shilingi 500, tutakusaidia kupungua iwe shilingi 300, na tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya anaweza kwenda hospitalini akatibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Tumeelewana jameni? Tumeelewana? Tutatembea pamoja? Mnasema tutembee pamoja? Mtakubali tuunde hii serikali pamoja? Hebu nione wale wanasema tutaunda hii serikali pamoja. Harambee! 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 Mimi niko na swali mbili ya mwisho. Maswali mawili peke yake. Mtanisaidia kujibu? Only two questions. Swali ya kwanza. Mumesema tubadilishe katiba ama uchumi? Mumesema tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu na tuondoe njaa. Mnasema tubadilishe uchumi. Kitendawili anasema tubadilishe katiba. Mnasema tubadilishe katiba vile Kitendawili anasema, ama tubadilishe uchumi vile Kenya Kwanza inasema? Tubadilishe uchumi. Hebu nione wala anasema tubadilishe uchumi kwanza. Mimi niko na swali namba 2. Niko na swali ya pili. Mtanisaidia kujibu? Sasa hii uchumi tumekuwa tukipanga na huko juu, inaitwa trickle down. Ati wadosi kule juu, watu wanajulikana kule juu, kampuni kubwa kule juu, ati wakifaidika nyinyi pengine mtapata hapa baadaye. Mumengojea miaka 50 haijafika huku chini. Hata rais wa Marekani wa sasa anaitwa Joe Biden amesema hiyo trickle down inafanya watu wengi kuwa maskini na wachache kuwa tajiri. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Isecha, Mnataka tuendelee kupanga na juu, mungojee huku chini na hamjui itafika lini? Ama mnasema tupindue, tubadilishe, tuanze na chini? Tubadilishe, tuanze na chini. Mnasema tubadilishe, tuanze na chini, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza, na tupange biashara yenu ndogo kwanza, na tupange kuondoa njaa kwanza, ndio tupande na kila mtu. Tuanze bottom, alafu tuende up. Bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up. Haya, niko na swali ya mwisho, mtanisaidia kujibu swali ya mwisho. Sasa nyinyi Isecha, mi nauliza nyinyi, si mnajua mimi nashindana na ule mtu wa risasi moja, ule mtu ya kitendawili, si mnajua mimi nashindana na yeye? Mimi nawauliza kwa maoni yenu, hiyo mashindano ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni mashindano ya kazi? Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Ni kweli ama si kweli? Si alikuwa prime minister? Si mimi nimekuwa deputy president? Si kila mtu amepata nafasi ya uongozi? Sasa mimi nauliza nyinyi, tuwache ile ya Kenya, ya Kenya ni mingi, wacha tuongee ya Kisii. Ngojeni, ngojeni nyinyi tafadhali, please. Ngojea, ngojea, weka chini kwanza, wekeni chini. Sawa sawa. Mimi nawauliza nyinyi watu wa hapa Isecha na watu wa Kisii, si mimi nimekuwa deputy president? Si ule jamaa amekuwa prime minister? Tuachane na ya Kenya, ya Kenya ni mingi, wacha tuongee ya Kisii. Hapa Kisii tumetengeneza barabara kilomita 400. Mimi nimekuja kuzianzisha karibu nusu ya hiyo barabara. Ni kweli ama si kweli? Tumeunganisha stima kutoka watu 27,000 tumefikisha saa hizi watu 140,000. Ni kweli ama si kweli? Mulikuwa na college tatu, saa hizi tumejenga college tano mpya hapa Kisii. Ni kweli ama si kweli? Hamukukuwa na ICU hapa katika hospitali yenu ya Kisii Referral. Tumeweka milioni 800. Sasa muko na ICU, muko na radiology, muko na renal unit. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, kazi ya Bwana Kitendawili hapa Kisii iko wapi? Kazi yake iko wapi? Kuna kazi yote Bwana Kitendawili amefanya hapa? Kuna barabara yote alianzisha hapa? Ameunganisha stima mahali popote? Amepanga elimu ya watoto wenu? TTI amejenga mahali popote? Hata sadaka peke yake kanisani amelete? Nauliza nyinyi, tuambiane ukweli, hata sadaka amekuja nayo kanisani? Mumesikia amejenga kanisa mahali popote? Nyinyi ndio kusema ama wale ndio kusema? Kwa sababu nyinyi ndio kusema, tarehe 9 mwezi wa 8 kura yenu ni ya Kitendawili hana kazi, ama kura yenu ni ya Hasla, mumeona kazi yake? Kura yenu ni ya nani? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya Hasla, nione kura ya Hasla, nione kura ya Hasla. Mimi nauliza nyinyi jameni, sawa sawa, tunaelewana? Si tuko hapa na Bwana Nyambati, Bwana Machogu. Mtatupatia Machogu jameni, awe gavana wetu wa hapa Kisii. Huyu Machogu anatosha ama hatoshi? Machogu anatosha ama hatoshi? Na huyu kijana Nyakundi, huyu kijana Nyakundi, huyu kijana Nyakundi anatosha ama hatoshi? Watu wa Kitutu Chache North, tafadhali, mimi nawaomba kwa unyenyekevu, sawa sawa, mtupatie huyu kijana awe mjumbe wa hapa, ndio tufanye kazi na yeye. Mtatupatia huyu kijana? Huyu kijana anatosha jameni? Na mimi nawahakikishia huyu kijana nitamshika mkono na nitamfundisha hii kazi mpaka siku moja awe kiongozi katika taifa letu la Kenya. Jameni, mtakubali tutembee pamoja? Mtakubali tutembee pamoja? Mtatupatia senator huyu ambaye anaitwa Mheshimiwa Joash Maangi. Huyu Joash Maangi anatosha deputy governor wetu wa sasa? Huyu senator anatosha ama hatoshi?
Na mtatupatia women rep wa Kenya Kwanza. Wa Kenya Kwanza. Simama Oro yuko hapa. Simama Lucy yuko hapa. Si hawa mama wengine wako hapa. Mtawashika mkono jameni. Na deputy governor wetu Bwana Migosi si yako hapa? Wapi nduru ya deputy governor wetu Bwana Migosi? Sawa sawa. Mimi nawauliza, mnajua Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nini? And I want to say, while we are in Kisii, we are asking our competitors to forget about the deep state and the system nonsense. Kenya, the people of Kenya are going to decide on their leaders. We want the IEBC left to manage the elections. Watu wawache kupiga simu kila mahali kujaribu kuhujumu kijana anaitwa Sakaja kwa sababu ameonekana ndiye atashinda na atakuwa gavana wa Nairobi. Kwa sababu wameona tumewashinda, sasa wanamtafutia hujuma, wanampangia ndugu yetu Mheshimiwa Sakaja eti hana makaratasi. Nyinyi mkiona Sakaja anakaa mtu amesoma ama hajasoma? Sakaja ni kijana shujaa ambaye amesoma na anaeleweka. Mimi nataka niwaambie watu wa kuzimia, waachaneni na Sakaja. Sakaja amesoma, Sakaja ako na makaratasi, Sakaja ndiye atakuwa gavana wa Nairobi kwa mapenzi ya Mungu. Kama mnataka mkutane na sisi kwa debe, wachana na mambo ya kuzungusha Sakaja kwa kesi baada ya kesi. Kama kuna mtu ambaye hajulikani makaratasi yake ni ule candidate wa president wa Azimio. Makaratasi yake haijulikani imetoka kwa university gani. Huyo candidate wenu wa Azimio ni mtu ambaye hana classmate hata moja. Ni mtu ambaye hakuna mtu anasema alikuwa lecturer yake. Ni mtu ambaye hajulikani alisomea university gani. So wacheni kutusumbua. Sisi tukutane na nyinyi kwa debe, ama mnasemaje? Watu wataketi chini kwa hoteli na kuamua nani kiongozi? Si nyinyi wananchi ndio mtaamua? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na mimi nataka niwaambie wale watu wa kuzimia, nyinyi mulichoma mali ya wananchi mukasema ni counterfeit. Saa hizi mumeenda mkafunga kampuni ya Keroche ati kwa sababu huyo mama amekataa kuja Azimio. Mumesema ya kwamba mtafunga mtumba ati kwa sababu hiyo nguo imevaliwa na maiti. Sisi tunataka tuwaambie watu wa Azimio, Kenya hii si yenu peke yenu. Biashara itaendelea Kenya hii na tutawakomesha tarehe 9 mwezi wa 8, ndio biashara inaendelee katika taifa letu la Kenya. Ama mnasemaje watu wa Kisii? Tunaelewana? Tunaelewana? Mnataka kusikia sauti ya Omwami Musalia Mudavadi? Mnataka kusikia sauti ya Omwami Musalia Mudavadi? Wapi nduru ya ma DVD?
Aya, aya, Esecha, Mirembe. Kumbe ndio nyinyi Waluhya ambayo mlihamia hapa. Na mimi Kisii nikabaki kule. Asante sana. Si mnajua sisi ni ndugu. Asante sana. Mimi niko na mambo mawili matatu tu. Neno la kwanza, nataka Wakenya wote, na mimi nasema tukiwa hapa Kisii Esecha, Uhuru amebaki na mwezi moja na nusu peke yake kwa ofisi. Sasa ukienda Ikulu, Uhuru hana kazi anafanya, anaambia watu toa zile suit, kwa hiyo kabado weka kwa sanduku, toa zile viatu huko weka kwa sanduku, kwa sababu anajipanga tarehe 9 William Samoei Ruto anaingia State House. Tunaelewana kabisa? Kwa hivyo mimi nataka yule ni chief ama assistant chief ama commissioner ama police, musitishwe na vitisho baridi, kwa sababu wamekuwa wakiwaambia muende mkafanye kampeni ya kuzimia. Mimi nataka niwaambie msiogope. Sasa simama imara, simama pahali roho yako iko. Kama wewe ni wa Kenya Kwanza, usiogope na usitishwe. Uhuru anaenda nyumbani baada ya mwezi moja na nusu. Tunaelewana kabisa?
Jambo la pili ni kwa nini tunazungumzia uchumi? Maisha ni magumu. Maisha ni magumu. Wakati Uhuru na Raila walishikana, walitenga William Ruto, wakamweka kando, wakasema hawa ndio co-president. Mmoja ule alijiapisha na mwingine ule aliapishwa. Tunaelewana? Mmoja aliapishwa na Miguna Miguna na mwingine akaapishwa na Justice. Tunaelewana? Wakashikana kama co-president. Wakasema mradi wao wa kwanza ni BBI. BBI ikazama. Sasa wamekuja na mradi mwingine ambao ni mradi wa kitandawili. Huo pia utazama. Na hawa jamaa wanatuumiza kwa sababu mchana mmoja anaongeza bei ya petroli na usiku mwingine anaongeza bei ya sukari. Ikifika kesho yake mwingine anaongeza bei ya unga na mwingine anaongeza bei ya petroli. Huu mchezo tunasema ukome. Wakenya wanaumia na tumechoka. Wangapi hapa wamechoka? Mumechoka? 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 Unajua, mimi nataka niwaambie ukweli. Uhuru aliniambia yeye akistafu watastafu na kitandawili na Raila. Mimi nilikuwa nafikiri ni uongo. Lakini nimetazama, nimetazama, nimeona kumbe Uhuru alijua anasema nini. Kwa sababu kule Kiambu Uhuru hajashawishi mjumbe wake Moses Kuria kwenda kwa Azimio. Yeye yuko Kenya Kwanza. Uhuru hajapeleka Speaker Justin Muturi kwa Azimio, yuko Kenya Kwanza. Uhuru hajapeleka wakina Kabogo kwa Azimio, wako Kenya Kwanza. Hawa wote women representative wa Mshomba wako Kenya Kwanza. Sasa mimi nimepima, nimepima, nimeona Uhuru anaelekeza watu kwa Azimio, lakini huku nyuma anaambia watu wake muende pahali serikali itakuwa na ni Kenya Kwanza. Mnaona huu ujanja? Mnaona? Kwa sababu wewe umugusi hapa, jiulize tu, wewe faili yako iko Mathare? Faili yako iko Mathare? Iko mnaitwa nini kwa Kikisii? Embarimo. Embarimo. Yaani ule kichwa yake iko namna hiyo. Si namna hiyo? Ukiona hapa file zenu ziko huko. Kwa hivyo wewe jiulize tu, kama president ameshindwa kupeleka watu wake kwa Azimio, wewe hapa Isecha anakujua? Anakujua wewe? Sasa wewe unaweza kuwa Ebarimo, unaona president anatoroka kuzimia na wewe ndio unaenda huko. Jameni, Abagusi, Abagusi, tuachane na haya maneno. La mwisho, legacy. Uhuru alisema nataka awache legacy. Yaani awache kitu ambacho tutamkumbuka nacho. Nataka nimwambie Wakenya, Wakenya saa hizi, Mheshimiwa Uhuru, ukienda nyumbani, Wakenya watakumbuka wewe na Raila ndio mliongeza bei ya fertilizer. Wewe na Raila ndio mliongeza bei ya sukari. Wewe na Raila ndio mliongeza bei ya unga. Wewe na Raila ndio mmeongeza bei ya mafuta ya kupika. Wewe na Raila ndio mmefanya maisha ya Wakenya yamekuwa magumu. Hiyo ndio legacy wewe unaenda nayo nyumbani. Kwa hivyo tarehe 9 mwezi wa 8 kura zote ziende kwa nani? Ni kwa nani? Kwa nani? Mimi simuoni yuko wapi? Elekeza mkono huko nimuone. Hapa. Hapa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, tuko na ndugu yetu Mheshimiwa Moses Wetangula.
Pole pole pole, Moses Wetangula amekimbia Bungoma.
Haya, tuko na ndugu yetu hapo Mheshimiwa Osoro.
Aba mame bane mbuya more. Nkwani yango. Nkwani yango, nkwani yango. Kai, bari bare bateba ng'a tingocha bagetutu nkwane ng'ai bare. Bagateba ng'a nachegete ri natebete mwakere omongwana oyo ekura omomura oyo omosirini gake. Abanto baminto tianda ababori.
Orabori gugusiengi momo bungo mokeni ng'oratebe. Gusiengi momo bungo mokeni ng'oratebe. Na gusiengi momo bungo mogotu ning'o iga seino. Ning'o igo bono namoramire. Bono nki mogotebera nabaramirete omochumbe gaki abanto bamino, banto gaki igo nakwanete bobe bamino. Ekero omonto are omogotu na omogotu. Na ekero ore omoke buna osoro na omokore. Ekero kwarokire omogotu na ekeene. Ekero kwagotire ancherana kwagotire. Gose bano baminto gaki. Naende omongwana oyo Jafeth. Ekero Jimmy asoete nonye Jafeth tarenge kagori eke baminto gaki. Ngwancha more moe Jafeth chikura gaki. Ngwancha more moe Jafeth chikura. Naye ya Jafeth egari eyio ikaranse nebwate obokima. Buna ogosoka abwo osoke nobokima boisaine abanto aba mbare enchara baikaransete iga baichire iga. Ere buya gose ere bobe? Ere buya gose ere bobe? Ogosoka kabisa okwanie abanto aba buya na gasoda baigwe buya. Ekere basoke baigorete buya kabisa kabisa. Gose bono baminto gaki. Ngwancha more momo ngwane ekura. Noyu baikaransete nere. Gaki rende motoriera. Gaki motoriera bosa gaki. Gaki onye mokoriera akamura aka gasinini motei achi kwagacha gaki nonya ekoroba. Mokaete amotama gaki. Nkomwakera more ekura. Na mwakere na Ruto. Ekende mbatei gaki abagusi baminto. Abanto bakobori obo president mbabere. Oyomo mbura nomoruroche. Oyo one nomonyamato gatore nere. Bako oyo bwa bokima toikaranse nere gabwancheranire. Bono aye nki okora boruroche aria ase ogotoka baminto gaki. Aye nki okoro? Nki ogokora aria? Baminto gaki. Abana baminto, abamame bane, gaki moto obosoku. Aiga mbo mame bwane, mama no arwete ga manga isecha asenda. Mwensi momanyete bwo mariba. Abairi bane moichira. Omongwana ogakobe president, inche ngochinde kobe ekerogo ekenene aria. Nabo mame tinkoyetiga. Ngwancherana more gaki toboe ekerogo. Mwancheranire pi. Alafu ekende, ekerogo eke kia obogavana, mwagetwara. Nini mwatwara obogavana emiaka eyonsi. Mwakorire bono iga. Egetakere gionchoke raundi iga. Ngwancherana more moe Ezekiel Machogu gaki chikura. Omogaka oyo Ezekiel Machogu ngwancha more. Naye Ezekiel ngotebi, bantu aba mbari gokwanera bosa. Ebago enchara abucha. Bakwanere baigotebia kabisa. Gose bana baminto. Aye igwa omogaka Ezekiel. Buna omogaka oyo akoruga agakogenda. Ira naga obaserekere omonto 200 200 bagende nka baigotebia kabisa. Gose bana baminto gaki. Abanto babangi gweraini. Gaki omogaka one ere momoriera. Gaki omogaka oino ere momoriera. Mwancheranire. Mwancheranire. Na mangi momo abaseneta. Na mangi momo abaseneta. Ntoigwananeti. Ng'oroki chikura chia abakubwa abu ndarora ase okoboko, ndarora ase okoboko, ndarora ase okoboko. Haya, ya mwisho kwa Kiswahili kwa sababu ya wale watu wa TV. Kazi kwa vijana. Serikali ilirelease maneno ya kazi kwa vijana ndio iweke watu kwa mfuko waweze kupigia kuzimia kura. Sisi bungeni tukapitisha pesa. Vijana ambao wanachukuliwa kwa kazi kwa vijana wanafaa kulipwa 1,000 kila siku. Lakini wameambiwa wapewe 650 kwa sababu 350 wameamua kupatia ule mzee wa kitendawili aende kukampeni nayo na aletei hawa vijana. Sisi tunataka kuambia hiyo ministry ambayo inasimamia hiyo maneno, tafadhali patia vijana pesa yao. Pesa ni 1,000 per day. Wacha kuwapatia 650. Na mulisema mtachukua vijana wote. Wacha kuchukua vijana watano, chukua vijana wote kwa kila area, wapewe pesa yao 1,000 per day. Na muache kusumbua vijana ambao wanasimama viti. Mzee Atwoli alituambia alisomesha Sakaja mpaka university. Wakati Sakaja amekataa maneno ya kuzimia, mumeanza kumwekea makesi, mnamweka ndani kwa sababu mnataka Cerelac baby ambaye anaitwa Polycarp Igathe ati asimamie Nairobi County. Na sisi na wananchi wote wanajua ule Cerelac baby Igathe ni mtu ambaye hajui shida, ni mtu ambaye akikasirishwa na MCA ataachana kazi vile aliacha ile kazi ingine. Na Wakenya wanajua. Waacheni Sakaja asimame kiti, na sisi tunamtetea. Na Nairobi inachagua Sakaja. Wacha kumsumbua na koti, wacha kumsumbua na vitisho. Na sisi hapa mnatusumbua na machief na ma-assistant chief. Kwendeni huko na mumepandisha maisha juu. We kwendeni huko, semeni ui ui.
Ui! Asante sana, asante sana.
Haya, tuko hapa na ndugu yetu Ezekiel Machogu pamoja na deputy wake Bwana Migosi.
Abantu bamintenda yancho gumbu ya mole. Gakionya Nyasaye wanjete nkorera okoboko iga magega mwesi pi. Nkorera okoboko iga. Mimi, Your Excellency, nataka kusema kitu moja. Katika uwanja ambayo tumesimama ni uwanja ya historia. Mababa wetu miaka 60 ilipita walisimama kwa hii uwanja. Imoinyorete minister ntangani ya gusino ya rweta. Ng'akiare korokwa. Ng'akiare korokwa. Sagini walisimama hapa ambaye ndio minister wetu wa kwanza wa Kisii. Wakaamua kitu moja kwamba Mkisii lazima tukae kwa serikali. Mnajua baba ya kitendawili alitaka kutupeleka kando. Sagini walikata kauli wakasema wasimame pamoja na serikali. Abantu ba minto, serikali itaundwa na nini na nani mwaka huu? Serikali itaundwa na nani? Abantu ba minto wenda ya Nchogu. Yule ambaye ataunda serikali, ukiona Wakikuyu wamekubali, ukiona wa ndugu wetu Waluhya wamekubali, ukiona kule Coast Province wamekubali, na je, ukiona mandugu wetu wa Meru wamekubali, ukiona hapa Rift Valley ile kura ambayo iko si milioni 6. Je, kuna mwanaume mwingine atashinda Ruto? Kuna mwanaume atashinda Ruto? Mnataka niwaambie siri? Niliwaambia siku ile nyingine ambaye nilikuwa hapa, nikawaambia kijana siko nguvu yule mnaona Japhet Nyakundi gakia bagetutu morochi no murabwe chinguru, lakini nkabatebia obobisi, nkabatebia nono omogaka tata moke, omogaka tata moke ng'aki mumaete ning'o, nkamatebia nkoro yaye gera ase ng'o, roho yake iko kwa William Samoei Ruto. Mumewahi kusikia akitamka yule mwingine? Mumewahi kusikia akitamka yule mwingine? Sasa abantu ba minto twapimire kebiro, twakire oborombo, gaki mwatakire tobe serikali ime ya William Samoei Ruto. Abanyaribari n'abagetutu twanya kogenda isiko ya serikali. Abagetutu ba minto ng'oroki ng'anko batura serikali ya William Samoei Ruto. Ng'oroki nko batura ase Ruto. Abantu ba minto mwanchire tubwatane n'omwana ominto Julius Migos Ogamba. Abagetutu ba minto mwanchire tubwaterane. Mwanchire tubakorere egasi engiya. Gaki mwanchire mbaburire iswari. Bono akamura karia gakeke bago kegoteba ng'a gekoire gegochi gosibongwae egasi nogochi gosibongwae. Ego motagete ekebe omwana oino nabe ekebe naba buna are motagete achi gosibwa. Igo bagoteba ng'a batagete komoira kamiti bachi komosiba imotagete achi koira kamiti. Omoisi ori tari ere oisa korigereria ripoti ya Auditor General 87 million, 87 million chirere chia Dagoretti. Bono ere inki akonya gochenchera omomura onde tagokora tochake egasi. Gaki mwanchire omokona ebakwani. Tari omwana oino. Korango iga ng'a ntokore egasi amo. Gaki mwanchire ndugu yane Japhet Nyakundi tokore egasi amo. Mwanchire oyo minto Ruto amobwate okoboko. Asante ndugu yangu.
Haya, Migosi, 1 minute.
Abantu baminto nabakwanire mwensi mbuya more. Nkwaningo iga ndore ng'a mogogete twaretire Ruto mpaka iga. Inche egento ntagete kobatebia abanto baminto nekemo. Ekura yaino ni dawa. Kura yako ni nini? Ni dawa. Tarehe 9 mwezi wa 8 wake kura yao buya erinde uchumi yaito ebadilike monyare konyora ebesa ase omobuko. Abanto baminto mbaborie egento ekemo. Abanto ntori iga iga totanya korora eribu eyemo ebwataine. Abakenya tore gose ntori bakenya. Na intwe ntotagete eribu ebwataine.
Mwakere Ruto chikura erinde uchumi ebadilike, muweke pesa kwa mfuko. Nkwakera more Machogu naintwe tonyore getari. Gakire nda abanto baminto monsoki nche koenda aria ntabwati kende. Monsokie. Mbuya mono nyoroki ngo iga ngocha gotwakera more chikura. Thank you, thank you, God bless you.
Abantu baminto mbuya more. Mbuya more naende. Tokwana nigo tabwati endamwamu. Mbuya mono sana. Abantu mbaro barengo totebi ng'a ntogocha iga. Twaikira gose ntoraika. Twaikira gose ntoraika. Igoro bae gototwara iga iga isiko botuko rero nobara. Nobara. Gose Ruto oikira. Musalia oikira. Osoro oikira. Iki naende bagototebi. Tiga mbatebi abanto baminto. Omonto bweka oranyare gochenji Kenya eye yaito. N'omonto oyo ore garia. Orori oyo. Orori oyo. Nende moroche ng'ai ambegete. Ng'ai ambegete. Tiga mbatebi ekemaene one ebenki egotara. Rero mokwane buya gose mwarwara. Motagete koragera. Mbarenge batagete koragera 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 koragera. Tiga mbatebi abanto baminto. Abanto mbaro baye nkorwani iga iga botuko. Omogaka oyo sokoro yane moina. Inche ntagete motebi rero. Inche tindi moisia. Nimbo omwana omoke tindiki. Nimbo omwana omoke tindiki. Inche tindi moisia togotie maraisi igo. Tiga arigi chikura chiaye na inche ndigi chikura chia. Oria oregeti emiaka abwate 80. Ere emiaka abwate 78. Etofauti yao na emiaka erenga. Inche emiaka mbwate na 33. Etofauti yabo na inche na emiaka 50. Echenji emiaka ebere motagete gose 50. Ebere gose 50. Ebere gose 50. Mbarenga batagete change emiaka 50, 50, 50, 50, 50, 50, 50, 50. His Excellency, nilikuwa nawaambia Yesu ako karibu kukuja, wakuwe tayari. Sasa wacha niwaambie watu wetu siku ya leo, yule mtu ambaye anaweza kubadilisha maisha yetu na maisha ya Mkenya ni nani? Ni huyu peke yake, Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mnanisikia? Yeye peke yake ndo anaweza kubadilisha maisha yetu ili tuwe vizuri. Kitu ya pili, yule mzee ambaye yuko saa hizi ako na miaka 80. Mnanisikia? Na yule mwingine wa hapa nyumbani ako na miaka 78. Tofauti yao ni miaka ngapi? 2. Na mimi niko na miaka 33. Tofauti yangu na wao ni miaka 50. Mimi wacha niwaulize, mnataka change ya miaka 2 ama miaka 50? 2 ama 50? Wangapi wanataka change ya miaka 50? Wangapi wananihakikishia leo watampigia Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto kura? Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, tuko na ndugu yetu Mheshimiwa Maangi.
Abantu bantu baisecha mbuya more mwensi, mbuya more naende bari mobwate omogoko nyorokie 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 mbuya mono sana, mbuya mono sana. Emori yachira rero naende Jumapili notwarenga abuna etimu ya Kenya Kwanza tukareta amagomba aito moigwete tugacha na omorembe bono barabwo nki bagotoborire gaki abanto baminto inche nakora egasi nongwae emiaka 10 omwana oino tari bo bono chirere gako nakora emiaka 10 inche namorire chikura gusia engima amache tukamokonya akagamba bono nainche engaki yane yaikire nkoure oboseneta moche mombwate sie, moche mombwate sie nyora kingo gaki mbuya mono sana, mbuya mono. Bono rende kwaboriga Your Excellency moisiko ng'akera nche bweka mogonkonya kweka mwakera na machogu nomong'ina oyo iga nari torabwaterane. Your Excellency, mimi nataka kusema ya kwamba Tumetembea na wewe tangu 2013. 2013, Your Excellency, mlikuwa na 17%. 2017 mkakuwa na 46%. Mimi nataka kuhakikishia kwamba 2022 mutakuwa na 75% kutoka hapa Kisii. Asanteni sana mzee.
Haya, tuko na mama Bitutu, Mama Teresa Oro.
Aya, aya, mama amefika, mama ochire tara kingo, mama amefika. Abantu baminto baisecha mbuya more. Mama ochira gaki kamorancha anto baminto. Momanyete omong'ina oria oure chikura Bonchari. Momanyete omong'ina oria bwa omochumba okwete. Gaki nki bang'urerete chikura mwaigwete bang'urete. Gaki mokong'a chikura echio. Gaki mokorora amabera.